Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri,
Uzima upo?
uzima upo wa kutosha, na kilichopo ni kusubiri dakika 90 za dabi ya Kariakoo.
Tumtazame Yanga, tumtazame Simba kiufundi. Yusufu, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani jioni ya leo?
Ama kwa hakika mechi itakuwa ngumu sana kwa timu zote mbili kutokana na high level za timu zote mbili, namna ambavyo zinacheza, ukianza toka msimu ulivyoanza, aina ya kiushindani ambao wanauonyesha. Ukija kwa timu kama Young Africans ni timu ambayo ukitazama ni timu ambayo ina enjoy sana kucheza mpira pale ambapo haina mpira, lakini pale ambapo inakuwa na mpira. Angalia kazi ambayo inafanyika kwenye eneo la kati la Young Africans. Nadhani kazi kubwa ambayo Khalid Aucho anatakiwa kuwa nayo ya kama kiungo mkabaji, kwa kiasi anapunguziwa majukumu kutokana na performance za wachezaji wengine wa Young Africans. Ni kama wana level ya kufanana fanana kwa maana ya kiushindani, lakini pia kiuchezaji. Sifa za Khalid Aucho ni kiungo mkabaji. Na kazi kubwa ukiangalia hata kwa upande wa Simba majukumu ambayo ya kukaba ni kama wanamwachia namba 6, lakini kwa Young Africans ukija kuangalia kuna muda utajiuliza kama mjui namba 6 wa Young Africans utajiuliza namba 6 wa Young Africans ni upi, kwa namna ambavyo wachezaji wote wanajituma pale ambapo hawana mpira, wana kazi kubwa na wanautafuta mpira na kuhakikisha wanarejea kwenye maya yao, lakini wakiwa na mpira pia ni bora zaidi. Utofauti wa Simba wao ni zaidi ni kama wana enjoy kupossess kuliko kukaba. Tabia zao za wachezaji wote ukianza kwa Chama, lakini Saido Ntibazonkiza, Fabrice Ngoma pamoja na kina Sadio Kanouté, utaona zaidi ubora wao unaongezeka pale ambapo wanakuwa na mpira wakiwa wanaelekea kwenye zone ya mpinzani, lakini wakiwa wamepoteza mpira kazi kubwa huwa wana struggle sana kurudisha mpira. Ni jambo ambalo kwa Young Africans wanajivunia kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye timu, lakini pia aina ya kiushindani ambao wachezaji wanauonyesha. Kwa hiyo ukija kuangalia maeneo ambayo yanakwenda kuamua mechi ni maeneo ya kati, kwa sababu kama Young Africans yuko bora pale ambapo anakuwa anashambulia, aina ya wachezaji wake ambao anawatumia kwenye ile eneo la mwisho, na mtu kama Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatembea eneo kubwa la uwanja, lakini anasafa pale ambapo timu haina mpira, lakini unaona ule ubora wao wa kuwa na mpira wanapokwenda kwenye zoni ya mpinzani. Sehemu ambayo wana struggle ni eneo la mwisho, kwa maana ya forward, ni kama bado hajampata forward wa kumwachia majukumu then ya kufunga, lakini ukija kwenye timu nzima ni kama Young Africans wako vizuri. Kwa hiyo ili Simba kwenda kuwazuia Young Africans wasipate madhara ya kina Maxi Mpia pamoja na Stephane Aziz Ki, kwanza ni kumnyima uhuru Khalid Aucho, moja kati ya viungo ambao sifa yao kubwa ni kiungo mkabaji, lakini ule ubora wake wa pasi zake za mpenyezo unaleta madhara sana kwa timu pinzani. Kwa hiyo ni kumfanya Khalid Aucho na Mudathiri kustruggle kupiga zile pasi za mwisho, lakini pia wasiwape muda mrefu wa Young Africans kukaa na mpira. Lakini kwa Simba nadhani eneo kubwa ambalo wana struggle, kama Yanga watawasubiri Simba wakiwa wanashambulia, wao watumie mipira ya counter attack, inaweza kwenda kuwaletea faida kutokana na kile ambacho tunakiona kwenye kila mechi ambayo Simba wameicheza ni kama wameruhusu goli, na zaidi kama nilivyokuambia wanakuwa bora wakiwa wanashambulia, lakini wakiwa hawana mpira wanakuwa tofauti. Kwa hiyo kama Young Africans wanakwenda kuwasubiri pale ambapo Simba wanashambulia, then wao kutumia ile mipira ya counter attack kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo pale Simba, wapo Yanga, mtu kama Stephane Aziz Ki ni moja kati ya viungo ambao wanakupa faida kubwa ya kutembea eneo kubwa la uwanja, lakini wana ule ubora wa kupiga zile pasi za mwisho.
Yusufu, tumeshuhudia hali hii ya mvua tangu asubuhi. Labda kama hali itaendelea kuwa hivi, uwanja ukawa mbichi, kweli tutaenda kushuhudia ile radha ya mpira ambazo timu hizi zote mbili Yanga na Simba wamekuwa wakicheza kwenye hali ya ukavu. Leo tunaenda kushuhudia mechi labda ambayo itakuwa kwenye hali ya mvua.
Ni kama ubora utapungua kwa asilimia kadhaa kutokana na aina ya uwanja. Kama utakuwa umejaa mvua, manake utahitaji kutumia energy kubwa sana pale ambapo timu inapossess mpira. Kuna muda utakuwa unahitaji kupiga pasi lakini inakuwa imfikii yule mlengwa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo linakwenda kupunguza ule ubora wa mechi. Lakini kama mpira utachezwa hivi hivi, kwa maana ya labda mvua ikakata, tunaweza kwenda kupata ile ladha ambayo wengi tunaitegemea kutokana na Namna ambavyo Simba na Yanga zikikutana huwa tunashuhudia vitu vya tofauti na mechi zingine kama ambavyo Simba atacheza labda na EF. Ukija kwenye mechi yenyewe ukiangalia Miguel Gamondi ni kama mechi yake ya kwanza tukiachana na ngao ya jamii, kwa sababu ile ilikuwa ni kama ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo na aina ya wachezaji wengi itakuwa ni mechi yao ya kwanza, mtu kama Yao Kouassi, lakini Maxi Mpia Nzengeli, lakini ukija kwa upande wa Simba wapo kina Fabrice Ngoma, Che Malone. Kwa hiyo unaona ni jambo ambalo litakuwa la kipekee sana na tutaenjoy zaidi kama mvua itakuwa haina shida ya kuendelea kunyesha.
Yusufu, kwa namna ambazo timu hizi zote mbili zinavyocheza, hali hii ya mvua tukiingia kwenye dakika 90, nadhani timu gani inaweza kuwa na possibility kubwa ya kuweza kuathirika aina yao ya uchezaji kutokana na hii hali ya hewa?
Kwanza hata matumizi ya mpira huenda yakabadilika. Ukiangalia Yanga ni kama ina enjoy sana kuposesi, lakini pia kama nilivyokuambia ina enjoy kukaba. Kwa hiyo kama uwanja utakuwa na maji, maana yake watalazimika kutumia mipira ya juu, maana yake kupiga zile long ball za mipira ya juu, jambo ambalo linakwenda kupunguza ladha. Kwa hiyo moja kwa moja huwezi kutoa nafasi labda kwa Simba ama kwa Yanga, lakini unaweza kusema yule ambaye atafaidika na ile mipira ambayo atakuwa anaitumia kwa wakati huo anaweza kwenda kufaidika na kupata chochote kitu, kwa sababu ukiangalia mpira unadunda na kila mmoja anao nafasi ya kufanya kile ambacho anaamini. Kwangu mimi sitompa nafasi mtu yoyote, lakini ni kama naiona mechi inaenda kuwa 50-50. Kwa namna ambavyo naitazama mimi mechi ni sare.
Uwepo wa wachezaji wa Young Africans ambao magoli yao yametawanywa, Pacome anafunga, Azizi Stefan anafunga, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli anafunga, tofauti na Simba ambao kwa siku za hivi karibuni kama Baleke peke yake ndiye ambaye anatazamwa kama ni goli pocha wa kikosi chao. Namna hizi timu mbili zinaenda kuleta radha ya aina gani?
Kwanza ladha, ukiangalia Young Africans ni kama watakuwa na faida kama Simba watakuwa na umakini ule ambao nimekuambia wa kwenda kumnyima Khalid Aucho kupiga hizo pasi, kwa sababu kwa asilimia kubwa mpira unaanzia katikati kwenye eneo la Khalid Aucho, huwa ndo una madhara ya yale ambayo yanakwenda kutokea. Unamwona mtu kama Stephane Aziz Ki na magoli 6 hadi hivi sasa amechangia magoli 7 takriban. Kwa kama unawanyima hawa viungo washambuliaji huo uhuru wa kufanya hayo maamuzi, manake unaweza kwenda kuizuia Young Africans, kwa sababu aina ya forward wao hawana huo uthubutu wa kukupa hicho kitu kwa asilimia kubwa. Lakini ukija kwa upande wa Simba na Jean Baleke, manake utahitaji kutumia energy kubwa, na ukiangalia sana kwenye hizi mechi watu ambao huwa wanafunga magoli ni wale ambao unaweza ukawachukulia kama hawapo mchezoni. Kama utatumia energy yako kwenda kumkaba Stephane Aziz Ki na Maxim, pia uende ukafungwa na mtu mwingine ambaye huwezi kumdhania. Tukumbuke kwenye mechi ya iliyopita ya Simba anashinda goli 2, mtu ambaye alifunga goli alikuwa ni Kibu Dennis. Ukija kwa upande wa Young Africans mara ya mwisho anashinda alifunga Zawadi Mauya. Kwa unaona kama utakuwa na ule mkakati wa kuzuia kwa pamoja unaweza kwenda kufaidika, lakini kama utakwenda na lengo la kwenda kuwazuia wale wachezaji ambao wamekuwa na hatari pale wanapokuwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani, manake unaweza kwenda kujikuta ile energy unayokwenda kuitumia kumzuia wachezaji ambao wana majina unaitumia kuipoteza na kuwapa faida hao wachezaji wengine ambao hawachukuliwi kwa huo ukubwa.
Mechi yoyote huwa ina ufundi, mechi yoyote huwa ina mbinu. Kwenye mechi ya leo tumalize Yusufu, baadaye tunafahamu mechi zote huwa zinaingia kwa heshima, kumheshimu mpinzani, lakini nani anapaswa kuanza chini?
Kwa upande wangu namna ambavyo natazama hizi timu zote mbili ni timu ambazo zina ubora na zinaruhusu kufanya kile ambacho wanakiamini. Kwangu mimi kama Young Africans wataanzia chini, wanaweza kwenda kufaidika na kile ambacho nimekupa. Kama watawapa hiyo option ya Simba kwenda kupossess mpira muda mrefu, kuweza kuwashambulia na wao kutumia ile mipira counter attack, wanaenda kwenda kufaidika. Lakini kwa upande wa Simba unaona wana faida kwamba toka Robertinho aje hajafungwa na Young Africans na hajapoteza mechi yoyote. Kwa hiyo kama wataanzia nyuma wanaweza kwenda kufaidika na hiki ambacho nakwambia sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante.